Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo ni siku njema kabisa ambayo tumemtembelea ndugu yetu mwalimu mwenzetu huyu ambaye amefungua stationery yake hapa Bashineti. Hakika ni mtaalamu sana wa masuala ya IT, Bwana Emmanuel. Sasa leo tumekuja hapa tujue huduma gani anatoa hapa na pia tueleze ofa kadha wa kadha, kwa sababu ni kawaida kwamba ofisi mpya ikifunguliwa kunakuwa na takshishi, kuna zile shamra shamra za mwanzo za kutoa ofa kwa wateja kadha wa kadha. Hivyo tumefika kwa Bwana Ima leo hapa ofisini aweze kutuelezea ofa na huduma ambayo anaweza kuitoa katika ofisi yake. Bwana Ima, habari ya saizi?
Salama.
Tumekuja kukutembelea kidogo Msuya TZ TV tuweze kujua huduma gani unatoa hapa mwalimu mwenzetu, ili tuweze kukusapoti. Maana ndugu zetu wengi wa ukanda wa juu kuanzia Ufana, Kameyu, Madunga, hata watu wa Gidewari wangependa kujua huduma unaitoa hapa kama mwalimu, ili uwe msaada mkubwa sana kwetu. Labda hebu tuambie ni huduma gani hasa unatoa katika ofisi yako hii. Karibu.
Obvious huduma ni za kawaida ambazo tolewa kwenye station ya kompyuta. Watu wachache, wachache sana ambao ni wazito kidogo kujua mambo ya kompyuta. Kwa vile najua vitu vingi kwenye kompyuta na wakaribisha sana.
Ndio.
Moja kati ya ofa zangu ambazo wanatakiwa waje wazipate.
Ndio.
Ukiachana na bidhaa, mi nadhani hakuna ofa iliyo bora kama mtu kumpa elimu.
Kweli kabisa, ni kitu muhimu.
Kwa hiyo ni waje ili tupate elimu na tusaidiane katika mambo mbalimbali ili kila mtu afanye huduma hizo yeye mwenyewe binafsi bila kutegemea watu wengine, na tusaidiane walimu kwa walimu bila kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Aha, sasa hapa naona kuna photocopy machine. Hebu tuitembelee, hii ni aina yake kidogo. Hebu sogea hapa karibu tuweze kuiangalia. Ingia kabisa kule tuweze kuona kwamba matumizi yake ni yapi. Mimi katika tembea tembea zangu sijawahi kuona photocopy kama hii. Ni kama kitu cha ajabu kidogo. Hebu matumizi yake yanaendaje katika hii photocopy? Kidogo imekuwa tofauti na nyingine tumezoea. Hii inaitwaje kwanza?
Hii photocopy machine inaitwa Xerox 6555.
Ndio.
Zipo za aina nyingi za aina hii, lakini hii ni ndogo kidogo, sio kubwa kabisa, lakini pamoja na udogo wake ina vitu vingi vya kufanya, ina maajabu yake.
Ndio. Ina maajabu. Nimeona hapo ina kitu kama vile sehemu ya kuongozea meli. Hiyo ndio.
Hii unachokiona hapo bwana mtangazaji, hii ipo kama smartphone.
Ndio.
Hii inatumia kama smartphone.
Aha. Ni touch hiyo.
Hii ni touch, unatumia kama smartphone.
Sawa kabisa.
Ambako hapa kuna huduma nyingi, unaweza ukafanya kitu hata online kwa kutumia hii.
Ndio. Oh. Hadi online pia unaweza kufanya kupitia photocopy machine.
Ukiiconnect unaweza ukatumia fax, unafanya humu.
Oh.
Kuna support za wenyewe direct kutoka huko kampuni yao, wanaweza kukuelekeza kitu gani cha kufanya. Kuna vitu vingi, kuna server fax, kuna nini, na unaweza ukaiconnect hii na kompyuta zote hapa kwa Ethernet, uka print bila kuchomeka waya yoyote.
Wacha bwana. Mimi hii nimeshangaa, sio kitu cha kawaida kwangu. Ushamba umenizidi sana, lakini kwa kutumia elimu ulionipa kwamba kumbe unaweza kufanya masuala ya internet pia kwenye mashine hii ambayo ni photocopy machine.
Yeah.
Na kwa sasa ofa yako ya kutoa photocopy unafanya kwa shilingi ngapi kwa piece?
Yaani hapa hii mashine unavyoiona hii inatoa black and white, kwa maana black tu ndo black and white.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile inatoa za rangi, karatasi za rangi kabisa.
Okay.
Kwa hapa kwa ofa ya kwanza na ofa ya kawaida, kwa black inatoa kwa 50 tu. Kwa peji nyingi kuanzia 10 na kuendelea.
Shilingi 50. Okay.
Lakini kwa peji zile za rangi inatoa kwa 200 200 tu.
Aha, bado ni bei nzuri, ni bei nzuri sana.
Inakuwa ya rangi. Inatoa kwa rangi. Kwa hizo ndo bei zake.
Hapa ndio kwa bwana nani, mwalimu nani vile?
Kwa jina naitwa Mwalimu Emmanuel Boniface Ernest Mkude.
Hapo ndio maana sahihi ya chapa ile
Ya chapa ile ya Ebem. Ebem maana yake ni Emmanuel Boniface Ernest Mkude.
Boniface.
Ndio nimetoka jina Ebem.
Safi kabisa. Wakazi wa Bashineti, kazi ni kwenu, ofisi iko hapa. Mifumo ya fasi, mafunzo, huyu bwana atakuwa anawasaidia upande wa Bashineti. Watu wa Bashineti tumeokoka kabisa kuhusu masuala ya mitandao, masuala ya mifumo. Kumbuka nikwambie tu kwamba huyu sio kwamba anawafanyia kazi ya mifumo ya kielimu. Kazi yake ni kuwaelekeza na wewe mwenyewe kuweza kuingia katika mfumo kufanya kazi peke yako. Yaani kukusaidia tu ili uwe mweledi. Ni mwalimu mwenzetu huyu. Tunamtumia katika mafunzo haya ili tuweze kuwa vizuri kwenye shughuli hizi. Karibuni sana Ebem Stationery kwa ajili ya mahitaji na shughuli mbalimbali za kistationery. Karibuni sana Bashineti, kumenoga. Bashineti kumenoga hakika.
Msuya TZ TV, popote ulipo, tunakumulika. Tangaza nasi.
Ngiyalifuna.